Na kufutwa kwa wakulima wa kujitegemea maarufu kama IF Association wa zao la tumbaku, wakulima wa kujitegemea mkoani Tabora wamesema hawakubaliani na kufutwa kwao na bodi ya tumbaku nchini na kutaka serikali kuingilia kati. Wamesema wao waliandikishwa kwa kufuata utaratibu na wamefutwa pasipo kuambiwa kosa lao na kupewa muda mfupi kinyume cha sheria, na kwamba wamekopa kwenye vyombo vya fedha mikopo ambayo inabidi ilipwe. Wamesema kwa kutakiwa kuuza kwa vyama vingi vya msingi vya ushirika ni kukaribisha migogoro, kwa vile vyama hivyo vina madeni na malipo yanayoingia yanatumika kulipia madeni kwenye vyombo vya fedha na hivyo kuwa wanawafanyia kazi watu wengine. Mwandishi wetu Robert Kakwesi ametuletea taarifa ifuatayo.
Kwanza, sera ya ushirika, ushirika ni hiari. Hatuko tayari kuwa washirika wa kwenda kuwalipia watu madeni.
Zao la tumbaku limekuwa likiingiza pesa nyingi, lakini migogoro imejikita kwenye zao hilo.
Wakitaka kujua nini tatizo kwenye tumbaku, wafike wafanye ziara za kustukiza Tabora. Nataka niseme tuna Mwigulu Nchemba, tunamjua ni mchapakazi. Tunaamini kwenye hili atachukua maamuzi magumu, atachukua maamuzi mazito. Lakini pia tunatoa rai azunguke, kwa sababu sasa yeye ndio mwenye dhamana ya ushirika, ndio mwenye dhamana ya kilimo. Dhambi yote ya kilimo itakuwa mikononi mwake.
Na wao kama viongozi wangekuwa wanatembelea vitu kama hivi, wengeweza akajua tu kabisa kwamba uongo ambao wanapelekewa maofisini, je, uko sawasawa au hauko sawasawa? Wamekaa ofisini, inafika mahala wanatoa taarifa zao, wanazipokea zile ambazo sio za kweli.
Ukulima wa tumbaku ni lazima ufuate masharti ya kutunza mazingira.
Kwa kweli wanajitahidi kulima kwa ushauri wa wataalamu, vile vile wanafata masharti.
Kwanza nakuwa na mbegu bora na iliyokomaa, napanda mapema na natumia majiko na mabani ya kisasa.
Hii ni sehemu ya shamba la miti ambalo linaonyesha kukidhi vigezo.
Kufutwa kwa wakulima hao kuna mtetezi.
Sisi ni wakulima kujitegemea. Mimi nilikuwa nafikiri hawa na wenyewe wanakopa kama sisi tunakopa benki na ushirika. Mimi ni mshirika na mdau wa ushirika na afisa ushirika, lakini kwa kipindi hiki inakuwa kama umesitikizwa sana, kwa sababu wengine wameshalima. Nilikuwa naomba serikali kwa kuna uwezekano basi wapewe muda, sio nyota 12, wapewe muda wauze tumbaku yao, kuwafuta basi labda ifikirie msimu 16 17.
Mkoa wa Tabora una wakulima wa kujitegemea wapatao 86 huku nchi nzima wakiwa 120 ambao sasa wanatakiwa kuuza tumbaku yao kwa vyama vya msingi ambavyo vingi vipo hoi kwa madeni.